Welcome everyone. This is the Efduppod. If it happened, it happened here. If we say it, it was intriguing. If it was amazing, you will see it with us. This is the Efduppod. This is episode 35, introducing a half of our guest.
Ricky Rico ama Njoro kipenda.
And I am Tito. Welcome to the squad.
Karibuni guys sana sana sana. Tumewahata hiyo. Manze, it's been a minute. We never gave them an episode last time, sindio? We never did that.
We
It was we actually did it.
actually did. We just never posted it.
Ah, poleni guys, manze. Although it come through either ways. MC Sijali, we just happened to take a break kiasi and deal on some stuff hapa na pale. But now we're back. As if hatukuenda, as if like nothing like happened. So guys, karibuni sana. And Maiji, hata before tuanzie, how has been your week so far?
I can't complain, man. It's yeah. Me, Nico. To be honest, me, actually, I feel like this week we need to give them like 3-4 episodes.
3-4 episodes.
Eh.
This week na tuko Friday.
Okay, next week. Like we can rush. As in, I want probably by the end of next week tuko tumemalizana up to episode 40. Like if it's possible. Tuko
Hadi episode 40 by next week.
By Friday tuko tumemalizia.
Oh, yeah, we can record this and also come and also do another episode.
Yeah, but I feel like tumekazana hii that is for long.
Tumekaa sana, but guys, we are back. We are back again. And kama kawaida, si mnajua nani tunapea ile wanaitanga nini ile kitu the mantle.
The mantle.
Yeah, so wacha tupatie storyteller atupeleke na mtaratara tujue leo rada ni gani. I mean guys, sit back, enjoy this show.
Ladies and gentlemen, Justin Bieber is broke.
I'm broke.
Awe tulijua.
I'm broke.
You've always been broke.
I'm broke.
Besides the point. Okay, tuanze hivi. Let's say you are Justin Bieber. Okay, ukiangalia career ya Justin Bieber, how much do you think Justin Bieber has made? Like ukiangalia career yake. Na usiangalie yoyote, tumpe duration ya 10 years.
Yeah.
How much do you think he has made?
10 years. Probably, let's say this guy I think I may make, bro, a couple of million dollars.
Okay, 15 years. Okay, just estimate.
Estimation. 450.
For 50? Uh-huh. Cameraman, how much do you think in the last 15 years?
Mm. Mm.
Let's give him 18. Let's just be friendly. Let's give him 20 years.
Tumpatie 20 years.
How much do you think Justin Bieber has made?
15 20.
Million dollars.
Aha. Tuseme around 50 hapo.
50.
Eh.
Justin Bieber in that duration of time has made close to 1 billion. 1 billion.
450. Haikuwa mbaya sana.
1 billion USD. Hebu jaribini kuitranslate into Kenyan shillings ndio muelewe.
Times 129 kwa wale hawajui dola saizi imeshuka hadi 124.
124. It's around 125, 124.
No, cameraman, hebu tufanyie hiyo survey mbio mbio kidogo.
Mm.
Dola saizi imefika pesa ngapi? Isikuwe napeana jaba hapa.
Ikienda sana 126. Yeah.
Isikuwe napeana jaba.
That is that iko hapo.
Alafu pia utufanyie calculation ya 1 billion times 120 or whatever.
Hiyo actually tunaweza ipiga.
Ni ngapi saizi dola?
124 billion.
129
129.
129.
dola, eh.
Eh, bro, 124.
Dola imefika 129 tena.
124 bro. Hihi. Dola saizi ni 129.3 something ama 1.4.
0.1 0.18.
0.1 eh.
Dola imefika 129 sahi. Fuck. Aya. So basically, Justin Bieber was able to make 129 billion.
Billion Kenyan shillings. What the fuck?
Sawa. An acre in Karen ukigongwa. Sawa. An acre in Karen ukigongwa is 60 million. Hata nunue eka 5 bado hata jabuza atakuta hiyo pesa.
Tunasema tano ya nini? Bro, mpatie tu hizo eka zile zitajaza just a whole billion.
Bado.
Bado.
Bado. Tuko pamoja? 129 billion akitumia billion kununua shamba, ako na 128 billion left ya kutumia.
Yeah. Imagine.
Una get? Tuko sawa? Justin Bieber around 2020, 2021, Justin Bieber took all his music, he sold it. Alifanya nini?
Aliuza.
Aya, this is to say, Njoro umejenga flats.
Now I'm putting it in American standards because one song for Justin Bieber can earn him around 8-9 million USD. So ni pesa nzuri. So basically Njoro, he sold 229 songs. Basically with each and every song anaweza kuwa amejenga flat ya Mkikuyu ya 10 11 million.
Akili ya Mkikuyu.
Sawa? So he sold 229 flats. Sawa? Akaziuza. Do you know why he did that? Apparently he was going broke. Literally, he was too broke, ilibidi auze song zake. Achana na sasa kama songs za Kenya, America royalties zao ni nzuri sana. Hii song moja iko na royalties nzuri, ni kama tu ye ni landlord mahali. Azinaingiza hiyo song moja, haiwezi kosa kumpea like 30K, 20K. Sasa shillings. Hiyo ni after ilimaliza kuhit. Hiyo ni pesa yenye inamuingizianga. That guy who made 1 billion doesn't right now is broke.
Dollars. Oh God.
Dollars.
So his state of broke saizi.
Bro, he is broke.
Like bro, funny thing is, kuna mtu atasema guy, sina bro, and trust me, he'll cry tears na uone.
Aya, let me show you how broke he is. Yeah.
But unaangalia M-Pesa uko,
Hapana.
ah ah.
Now let me show you how broke he is. Ilifika mahali he was so broke, aliomba beste yake ATM card alipie golf kucheza.
What the fuck?
Tuko pamoja?
It's that serious.
Bro, ebu Google picha ya Justin Bieber saizi. Uniambie, I swear. Ebu Google picha ya Justin Bieber saizi uone what I mean.
Ni ukweli, ni ukweli.
Do this for me, kindly.
Oh, ngoja.
Nisile tu na hiyo simu tu ujione. Ndio utaelewa he's in the trenches.
Damn. Damn.
Alikuwa mpaka anaomba gari.
At what's the cause of him going broke saizi?
Eh?
Ati ni nini imefanya akago broke saizi?
Kutumia pesa venye ifai kutumika.
I got two phones, one for the
Buda, huo ni mzee anakaa nikaa anakula jaba huyu. Huyu anakaa nikaa mtu anakunywa makombe.
Haki tatu ya shingo itakaa nini dandia saizi, Mungu wangu. God, bro. Ona.
Sasa huku ni mwanzo mwanzo. He's getting worse.
18 hours ago.
He's getting worse.
Oh shit.
Wewe unaona?
Oh fuck.
This is the broke that you are talking about. Sasa ameanza kukaa mtu wa makobe tu.
Basi I am not broke. I am not broke.
Yeah, hujafika.
I am not broke.
Guess who else is broke?
Freemason.
Eh?
Freemason is broke, guys. Kwanza I heard that they have a, is it rent that's amounting to 19 million.
Debt. 19 million.
What? Guys, he rent ya 19. Bro, kuna siku
Illuminati imesota. Okay. Illuminati na Freemason ni different like eh.
speaking of rent, acha niende nje kidogo. Bro, mtu huku ako na rent ya 19 million hajalipa. Mimi nishaihama nyumba ni save 2,000.
Usave 2,000. Hii ni nyumba gani ulikuwa una save 2,000?
Si kwa kazi.
Ah ah. Hii rent kwanza ilikuwa how much?
Rent yake ilikuwa na 55. Rent yake ilikuwa 55.
Ngoja. So ukaenda kwa nyumba ya 35.
Nikaenda kwa hao ya 35 maybe. Bro, hey, trust you me. Kama hauna kazi hauna lako.
May the Lord of poverty never find me.
Kama hauna kazi hauna lako. Bro, tumeenda hivi place.
Ngoja.
Tunajua kuna wengine mko single hamsemi. Bro, this is what happened.
Umeishi kwa nyumba ya 3500. Eh.
Mimi, okay, mimi like nakwanga msee naweza blend in tu mahali tu popote.
Eh.
As long as I'm living comfortable. Like, bro, mimi sina issue. Kama ni choo nje, twende. Kama ni wapi nje, twende. So now this was the case sasa. I had no job. Alafu niko shule. So of course huwezi kaa wapi ndani. Lakini unakaa hivi chini unacheki mzazi yako anaweza toa pesa ya rent.
Rent wewe yako.
Like anaweza toa pesa ya rent but usiishi single room.
As long as unaishi place pazuri, rent yeye tu ataisort.
Hata iketa for.
So mimi niko
So utaki niishi kitongoji duni.
sawa. Niko like rent ni how much? 5 5. Ah, sawa. Bro, niliingianga huko leo. Nishapeana notice within a month. Nahama.
Eh. Uko ila kwa 35.
Nahama. Mind you, nikisema nahama bado sijajua like ni wapi like naenda, but ni single room nataka. Juu manze hii money can make you do weird things.
Aya, tukuje sasa kwa Freemason. Buddha. This is an organization yenye anatuambia itatupea nini?
Money.
Pesa. Juzi tulikuwa na mtu hapa hivi. Akatuambia, I'll give you this story. So, is Freemason, this is actually not the other club. Aya, so ni venye tu kukupe the whole story. Hatukukupea the whole story.
Lakini ni sawa tu either way.
So acha sasa nikupe the whole story.
Manze hiyo kitu.
So, hii mbogi like ni cult. Wanako, I've heard it. I just never knew someone around me angeweza pewa story kama hiyo. So udem alienda akaingia hiyo cult. So ye kazi yake ni kupatana na wewe, anataka tu kulala na wewe. Udem ni mali. I swear.
Sasa juu ni mali alafu
Ni juu tulikupea hiyo story. Ungepata na udem wallahi ungeifi. I swear wallahi ungedishi.
ningedishi.
Eh. Na ungeidishi.
Unanijua aje ningeidishi?
Ni mimi nakwambia ungedishi hiyo mali.
Unajua aje ningedishi hiyo?
Ni type yako, najua type yako. Najua vitu unakulanga.
What the fuck?
So udem kumbe kazi yake ni kulala na wewe, ana make sure umemwaga ndani. Eh? Sijui ni mashetani gani wanatumia, wewe jua tu utamwaga ndani.
Unapigwa lock.
I guess tu ni juu hiyo cult kuna mavitu tu.
Unalema na kupull out.
Miss, wewe jua tu utamwaga ndani. So what happens ni anashika mimba. Hii mimba hata iache igrow. Ikiwa around 4-5 months inaanguka. Hiyo ni sacrifice.
Damn. You guys are dark out here. Ish.
Buddha, acha nikushow, hii ni kitu yenye nilikuwa naona kwa podcast ya Ukikuyu. Walikuwa wanasema nyumba yenye inakuanga na laana in the Kikuyu customs ni mtu mwenye anakuzianga chakula amepika.
Mtu anakuzia food amepika.
Yes, in Kikuyu culture what I should sell you is anything raw. Anything that is raw, anything yenye haijapikwa, that one I can sell. Uwai eka chakula upike. Never. Never ever sell that food. You give, you donate.
Na wale wanauza ni githeri huko nje.
Life changed. Apparently there was a prophecy during colonial period.
Githeri, mahindi, hizo ma cereals what?
Walisemaje mukaria thina mpaka mta lana zenye tumeweka ndio zitakuwa zinawalisha. Lana zenye tulieka eti hatufai kuuza chakula yenye imepikwa ndio itakuwa ikiwalisha. Majority of people who sell food in a way. Do you know hotel business kuanguka yuko haraka sana?
Very,
Very easy.
very, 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 very.
Apart from a few individuals, go look at people who own the biggest hotels in this country. Wako na scandal ya damu mahali.
Hotels, bars, hizo.
Kuna mtu ako na hoteli fulani hapo hivi kubwa sana. Nendo na ako na kitu ya damu na mikono yake. But sawa. So yes, for the people who joined,
In short mnaambiwa msiweke hoteli.
msieke hoteli. But anyway, you have to survive.
We, anything for money do.
Sawa. Anyway, for the people who joined ni Freemason. Izeni man, mmesota.
Ngoja. Hiyo siku mkiniambia hiyo story
Njoti.
ya Njoti. Umewasho ni spams wanapeleka.
Kuna ya sperms na kuna ya mimba. Huo dem.
Can you guys imagine ati unaenda tu unakaa place umepewa mkebe. Hapo tu. Bro, alafu peleke hiyo. Ndio maana huko nje ya Mombao nyinyi watu. Mwanzo mko na erectile dysfunction, mna shangaa zinatoka hizi erectile dysfunction ama ni what hizi.
Sasa bro, acha nikushow. Acha tupige tu hesabu na wewe. Sawa?
Bro, umekaa siku 3 hujakula chakula.
Wewe utapeana njoti yako.
Nani?
Wewe.
Thank God sijafika bottom low. Thank God. Sijaonja bottom low.
Cameraman, if life was beating you up so bad. Nginya gĩbaũ ndũrĩ. Twendi bob hauna. Unaweza think of that idea.
Tunachukulia mkono. Inaendanga aje? Sheria mkononi.
Unamwaga kwa kikombe. If this is the cost, so be it.
Unaweka tu. Unaweka. Hey.
Buda, na nifanye tu sitaki kuandika vitu zingine.
Unaweka.
Ile time yenye utaisema tutasonga nayo. Hujuifika unaona namba Illuminati huko. Do I call? Do I call? At this period, do I call? Like, because honestly, I have nothing else to lose. Like, nimeonja rock bottom, as in, ile time yenye nilikuwa na kushow story ya mandizi yangu kuibiwa. Hiyo time.
Umse dunia yake ilianguka hiyo siku.
Buda. Hiyo sina sukari, sina chumvi. Okay, nilikuwa na chumvi. Niko na chumvi kwa nyumba, nimebakisha mandizi. Wakakula mandizi yangu, so sina chakula.
Sema waling'oa ndizi yote.
Waling'oa ndizi yote wakaenda nayo.
Hawakukula pekee, waling'oa the whole plant ikaenda. Lakini.
Sina mtu wa kulilia. Alafu niambie nikipiga ile namba nita wewe una joke wewe.
Endeni muoshe, mupewe job za majanitors huko nje, muoshe makampuni.
Ati kampuni gani?
Nyinyi. Endeni muoshe, endeni muoshe.
Kampuni gani hiyo ina haya? Walikuwa wanataka njoti.
Cleaners haina CV.
Ni ngoja, ni njoti mnataka.
Endeni mutafute makazi huko nje.
Ni njoti mna unaiona mkono kila siku.
Bro, siwezi peleka GLE na Simba roho safi.
Buda.
Yeah. Bro,
Nakwambia niko kwa chemist nikinunua ma supplements.
let me tell you.
Ati zinc weka.
Let me tell you, there is nothing I do value. Okay, not at most ama nini, but if kuna kitu mimi na value yangu, hey bro, manhood yangu tu roho safi. Niende nipeane njoti nikose kumbao.
Buda, manhood gani na una pesa?
Nani? Sikatai lakini iko.
Iko nini?
Iko.
No one wants to date a broke ass nigga. Hata mtoi wako hataki kujulikana na jina yako.
Direge, direge, direge.
Hata mtoi wako atakuhepa like wewe usitaki story zake.
Wacha nikushow bro. Hata huyo msee ako place, yani ako poor, bado anapewa pussy.
Kane wapi? Do you know statistic ya last year ilikuwa inasema close to like 50% of men have stayed for 1 year without having sex.
Na sikatai, hiyo ni statistics, hawajapiga yote vizuri.
Bro, I can assure you that one I know for a fact.
Jovi, tunajua huku nje kuna watu like hawana pesa lakini kigongi wanagonga, si ni ukweli?
Iko
Yeah, iko. Sikatai sio wengi, sikatai sio wengi.
Ai bro.
There is everyone for every.
Hizi ninja za twende, hizi ninja za Kabete hizi ordinary usikie.
Kuna watu. Achana na hawa, achana na hawa.
Do you know those are the most common people?
Tigana inaya, tigana inaya.
Do you know that? Hata watu wameoleka saizi, waulize.
Mimi I know of someone hana kanyamos no anagonga.
mechi.
Mimi I know. I know.
Sasa
Bro, trust you me, even though
twende kwa hii barabara tuone watu wote wenye wamefokodha huku nje.
tigana inaya, tigana inaya, mimi I'm talking about mtu najua.
Uniambie ati wanapeangwa. Sasa huyo ni mmoja. We are talking about the general population.
At least you will find it. You will find bado pussy.
Me, I am not living in poverty.
Kuna mtu huku nje.
If opportunity presents itself.
There is not, na hii nitaishi kusema.
Yaani mtapeana njoti. Ah, ni serious man.
Bro, I'll tell you this and I'll tell you for a fact. There is no dignity in poverty.
Ah, judge me guys, lakini manze hata kama there is no dignity in poverty.
There is no dignity in poverty.
Bro, mimi wacha niende nikafagie.
There's nothing Viagra itaponya.
Mimi niende nipeane semen kwa Illuminati.
Viagra itaponya. Viagra itaniponya.
Ah, uongo.
Sasa tutashinda maskini. Bro, hutaki tuingie ndani ya GLE? Mzee hataki tuingie ndani ya GLE.
Hataki tuomoke.
Nitaingia ndani ya GLE lakini nikiona haga sitakuwa ni tempted kuiangalia. Mimi nataka nikiangalia haga ikipita.
Nani amesema? Si waulize.
Nataka kuangalia matako ikipita.
Si niulize Baphomet, nitakulana?
Mimi nataka, sitaki testosterone zangu zikose kukua.
Nitakulana. Aya, there's someone on TikTok mwenye yupeana story yake ti ako Illuminati ama Freemason. You peana hizo story live live.
Wala.
Yeah.
Huyu nani huyu?
This guy is living. Wacha nikipata na yeye nitakushow.
We nani?
Nitakushow. But naye you sema you jipata kwa accident zingine funny funny na yeye haumii. That's why abebangi mtu kwa gari yake.
Hata watoi wake.
Juu mtu anaweza dedi na yeye abaki.
Acha hata habibangi hata watoi wake karibu na gari yake.
Sacrifice.
Unisikie huyo msee? Wacha, I swear nikipatana na huyo msee TikTok, ndakurushia hizo video.
Sacrifice.
Haya.
Hebu hiyo ni kitu utanifanyia leo, lakini George.
Sawa, tuendelee. Do you believe in aliens?
Aliens. Mimi if I believe in aliens. Uongee kweli, I am basing on the fact that mimi sijaona aliens. So I wouldn't say I believe in one.
You don't believe in them.
I don't believe in aliens.
Do you believe in aliens?
Ai, hata mimi the same thing.
Yeah.
Unless nione ndo nitaamini.
Unless we ndio utaamini.
Eh.
Bro, do you know Kikuyus believed aliens were there even before the white man came? Mnajuanga hivyo?
Kuyu.
Kwani tuko na shida gani wakili?
Walai, Kikuyus believed in okay, acha niwape story. Before the white, unajua our customs, Kikuyu customs, we never used to write. Our communication was through mouth. So mimi nitaambia wajukuu wangu this and this happened, that and that happened. So by the time wazee wetu walikuwa wanafikiwa, hizo stories za kukaa chini na kuka yako mnakula story jioni zilikuwa zimeisha. If hizo ziliisha, meaning stories za wazee za huko za wazee hatungezipata juu hiyo system iliondolea hapo. If it was written, tungekuwa na place yenye tunasoma tunajua ina ilikuwa. Sawa? I'll give you two instances.
Ndio pengine wana nini confuse aliens na watu sura mbaya, lakini hebu endelea.
Aya. Umeisikia mtu anaitangwa Mugane?
Muone. Si hii ni jina yetu.
Iko kwa familia yenu hata.
Eh.
Sawa? Hata kwa familia yenu iko.
Kameramani anajua hii iko kwetu hii.
Umeisikia jina inaitangwa Ireri? Umepatana na mtu anaitangwa Ireri?
Ile. Mm.
Aya, I'll give you an instance.
Ile.
The people who were called Mugane in the Kikuyu customs, sawa, ni watu wenye wanasema walienda wakaganua.
Na usichome.
Walikujanga wakachukuliwa na vitu. Sawa, wakapelekwa place. Mind you, Kikuyus were not smoking weed. I want you to have that.
Hii ni bangi hii sasa hii.
I want you to have that. Kikuyus were not weed smokers.
This is weed.
Sawa, walipelekangwa juu with aliens, wakafunzwa vitu. Wakaambiwa, sikia, wakaambiwa that there is technology.
Hata nakunywa maji na lemewa ati alipelekwa juu na alien.
Wakaambiwa that there is technology yenye itakuja, watu watakuwa wanaongea na mavitu kama mawe. Ndio watakuwa wanatumia kuongea. So hizi vitu juu hawako wanajua ni nini. So hao watu wenye walikuwa wanarudishwa walikuwa wanaongea vitu zenye Mkikuyu hakuwa anaelewa. So hao watu ndio walikuwa wanaitwa Mugane. Hao watu wenye normally wanaume wenye walikuwa wanabebwa na hizo vitu walikuwa wanaitwa Ireri. Mna get?
Hii ni kama kuniambia
Bro, aliens existed. If Kikuyus knew.
wewe, do you believe aliens are there?
Me I do. Me I do. Me believe aliens exist. But they have I ever told you nimeona spaceship? Na watu pa
Hiyo ni wanaitanga hizi vitu zinaanguka kutoka huko nje.
Z bro.
Zinatoka meteor, ni meteor kama ni ya meteor.
Meteorite. Z. Ilikuwa spaceship.
Anifurahisha. Bro, na spaceship.
Nikiwa Kisii. Na tulikuwa
Huko pale na spaceship.
nilikuwa Kisii. Wala I'm not joking by the way.
Alai.
Tulikuwa tumetoka kukojoa. Sasa mnachikia nini na mimi nawapeni?
Hapana. Be the fact bro, tumeona the spaceship. Okay. The only day I'll see it, nikiiona, I'll be damned.
Tulikuwa maboi watano na ni wawili waliona.
Lakini saa hizi, mimi acha nikae na theory yangu. Kama mimi sijaona alien, mimi sijui kazi.
Buda, I swear. I swear. Hata niliuliza best yangu, umeona kitu wale imekuja ikamulika hivi nikaenda. Wallahi na hata wote walikubali.
Hiyo sio chopa.
Let me give you another incident. Zambia. Zambezi. One of those countries, a primary school. Bro, ni watu wa nursery. Spaceship ilifika ikaland kwa hii shule.
Okay,
Sawa? Wakaongeleshwa wote.
na alien.
Neti wali communicate nazo. Buddha, I'm not joking. Alafu zika, what made this story make sense was this was only a nursery school. And all those kids Gave the same account.
Story.
So mimi nasema they are out beings huko hivyo nje. Na nichekeni walai, je moja ni mimi wataniongelesha.
Ndio nimekuambia in case tu hata mimi nijionee hivi. Bro, I'll be there hiyo siku. I'll be like, "Tito, you are right." But as for now, Aliens. Ili kama uniambia ati ile theory ile ati ni kina nani walitokea kwa magoti ya giant tukiwa primary ama ni high school ni wa Masai.
Wamasai.
Unaamini hiyo kitu?
Okay, hiyo ilikuwa jaba. Hiyo.
Na ati na nilichapo juu ya kuanguka vitu kama hizo. What do you mean?
Hiyo ilikuwa jaba.
What do you mean?
Na tumetoka kwa magoti, hiyo ni jaba.
Bana, ati zinachangwa aje hizi yoga za nini, one eye cyclops. Ati wametoka kwa such
Nani walitoka kwa jicho?
as in hizo ma giant zilikuwa na ile one eye.
Baadhi Waluya ndio walikuwa na theory nyingine kama hiyo.
Zilikuwa na ile one eye.
Ulisikia penye Waluya wametoka?
Walitoka wapi?
Hebu acha nitafuatilia, lakini ya Kiluya nyingine ya ushenzi sana by the way.
Nini ya magoti ya inifurahishi by the way. Hii huku manze aje.
Waluya kama sio ya macho kutoboka sijui. Kama hebu nitafuatilia.
Pale mtu alikuja na hizi theory akatukosea by the way.
Ah, jaba.
Hii sio mzuri hii.
Jaba.
Hii sio mzuri. Endelea.
Is weed illegal in Kenya?
Wait.
By the constitution.
Tukisema under the law it is illegal. It is illegal. But kwa ground it is very legal.
It is very legal.
Very.
Supposingly, wewe umemea balls. Sawa? Ungepanda wapi weed?
Kama mimea balls. Mimi. Hey bro, mimi ningesaka tu place tu.
Wapi?
Sina space, like sina place specific. Lakini ninge like somewhere tu, yani place iko out of reach na watu wengi.
Lakini ungepanda.
Huko tu.
Bro, hata upande wapi utashikwa.
Now that's the funny case sasa.
Jovi, wewe ungepanda wapi?
Natafuta wheelbarrow. Sasa hiyo wheelbarrow unachimbia pahali chini.
Watu huku nikawa walikufikiria hizi story. Ati nini?
Huyu alifikiria hiyo.
Hii inaonekana hii hata hii.
Hii sio random.
Hebu tuambie.
This is not random.
Unaipanda kaa nini dhokoma. Umeelewa?
Ati ni mobile garden.
Eh, mobile garden.
Wakikuja unasafirisha.
Ati baba lakini ati umekaa hivi tu.
Ukiona tu Land Rover.
Umekaa tu hivi. Unasikia, bro, ati hata ili uende ati ukifanya place hivi.
Enyewe. We, sijawahi jua. Mnajuanga ile video ya hata hii mnaona ililetwa na maji. Unajua hiyo original audio ilikuwa ya nini? Mzee alipandwa na bangi kwa shamba yake.
Ni bangi. Yaani bangi ni ya ikaji
Si alikuwa amepanda karibu na mto. Ati kusema kweli.
Ati hata ati kuongea tu kweli.
Ililetwa na maji.
Lakini hiyo ni idea noma.
By the way, hiyo ni nyingine vitu sio ati nini.
Ati ulipanda haisi mimi.
Ati hata hii.
Hivi vile unaona hii. Hii ililetwa na maji. Mbona do you know hiyo bangi yake ilikuwa imefika wapi?
Oh God.
Ilikuwa nimenipe. Bangi yake ilikuwa 6 foot.
Six.
Ya alikuwa mimi nilipanda mahindi mimi. Mimi hata penye unaona, na penye alikuwa amepanda mpaka mahindi. Kusema ukweli. Kabisa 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 hata bila ile kumjaji.
Bebe.
Alikuwa amepanda mahindi. Maji! Maji! Maji.
Ikatoa ati mahindi hapa. Bangi ikaenda.
Ikatoa hivi. Sasa
Huyo alishikwa akiwa hai.
nasi siri.
Huyo hakuwa soba.
Au alikuwa hai vibaya.
Huyo alikuwa hai.
Ai, sasa kuna ninja zimekaa chini. Ziko kwa kibanda tu. Ati huyu alipanda kwa mto akashikwa. Huyu wa wheelbarrow, unless tutabai wheelbarrow kama 100 ndio ita make sense. Baba Senga siliamua kwenda Mount Kenya kwa msitu.
Kupanda. Mlima.
Imagine, okay, yes, Mulema. Ukiamua kupanda bangi, utapanda bangi inatoshanaje?
Unajua tunacheka na ni Jovi. And this can be a very good idea.
Nimeiload kwa akili.
This can be a very good idea.
Tutairudilia wewe.
But then we shall revisit. We shall revisit.
Ukiamua kwenda kupanda bangi, utapanda bangi inatoshana aje?
As in what do you mean?
Okay, utalima shamba inakaaje?
Like height ama nini? Bro, hata sitahitaji kubwa.
I want you to learn, this is Mount Kenya, kule juu miti zimeshikana hivi.
Hata sitahitaji kubwa.
Kuna wanyama, kuna elephant. Utapanda shamba inatoshana aje?
Hata si kubwa bro. I can, okay, mimi as for me. I guess kitu kama tu ikeja.
Ikeja. Jovi.
Considering hizo stori za wanyama, huwezi weka mingi sana. Itakuwa ngumu.
Hiyo hata usiweke hata.
Guess hizi ninja zililima shamba inakaaje?
Eka ngapi? Eka ngapi?
Wapeni namba.
Eka 3.
3
Waliotaka kuniambia alifikisha 10.
10
Hey.
Ni ngapi?
10,000.
What the fuck?
Buda, unajua kulima eka 10,000 ni kusema nini?
Guy. Bro, umai kama like a place, kuna siku tumeenda kuchekesha ke. Ya 30 acres place. Bro.
Huwezi wala hata
Guy.
Huonangi mbele.
Bro, huoni mwisho 30 acres. Alafu 10K acres.
10,000.
Amepanda bangi 10,000.
Kwa mlima.
Hello. Hey.
Ninja huku hivi nje asicheki na mtu.
Guy.
Ndio mpaka hata gava ilikuwa
Hey, bro, it is too much bana. This is too much.
Unasikia chenye wanasema?
10,000 acres. What the hell?
They are replanting the environment.
Cut one tree.
Plant two.
Sasa hii yao hii ni ya bangi sasa.
Do you know the easiest way ya kumaliza deserts inakuanga nini?
Kuchoma.
Zi kupanda bangi.
Hey.
Hamisikia hiyo kitu?
I believe schools by the way, like amtupatii shule haitupatii enough information by the way.
Place kama imekauka excess. Place kama imeka nani? Wajackoyah alijaribu kuwachapia hiyo story na mkailenga. Place ikikauka vizuri sana.
Ah, hapana sana.
Pandeni bangi. Yuanza kuvuta mvua, bangi ni hadi.
Okay, it's not, okay, it's a good theory, but at the same time it's funny.
Na haitake miaka kaa 10 kaa miti.
Ni kaa sukuma.
Wewe panda.
Hata I believe inaenda mbio hata kushinda sukuma.
Aya, hamjasikia hiyo kitu.
Inamea kaa oxalis.
Mnapanda tu. Sasa unaona ukienda Machakos sijui nini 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 nini. Mnapanda tu kidogo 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 kidogo. Hivyo ndio mnaanza kufanya place ikuwe green vizuri.
Hey, lakini 10K bro, 10,000 acres. This is very serious.
Sasa tupe watu heroin. Kama humpei watu employment wache wavute.
Gusiai. Kema gusie.
Tuendelee. Balenciaga imetoa kiatu mpya. Umeiona? Umeona hiyo kiatu? Okay, mkifikiria inakaa aje?
Bro, acha nikwambie, si ati mimi ni mshamba. Lakini sijaivaa Balenciaga.
Walai. Balenciaga.
I bought one thinking it's a Balenciaga.
Bwana Huba.
Balenciaga.
Kumbe ni Baleluga. Haikuwa Balenciaga.
Hamjaona hiyo kiatu?
Unless nani.
Okay, guess ni how much?
Are you talking about the original shoe ama just the local shoes?
Trust me. Hiyo shoe hata hakuna counterfeit.
Hakuna count.
Hiyo hata mtake aje.
Yeah. Let's give it a rough figure of 20.
20 20K.
Okay.
Jovi, unafikiri ni how much?
Kani Balenciaga tunairenjia hapo 50K.
50K. Actually it's cheap.
How much?
Ni 10,000.
This ka 20 iko mbaya.
Ai.
Guess imetengenezwa na nini?
Socks.
Taya.
Mabati. Chomelea.
Kameramani.
Acha niangalie.
Buda, mjoni hiyo kiatu. Hiyo hakuna counterfeit. Hiyo hata mchina mwenyewe atalemewa.
Mabati. Atichomelea.
Buda, chuma. Hiyo ni chuma. Hiyo ni scrap. Kiatu yake moja I guess ni almost 2 kgs.
Hiyo mfiche maodi like wasione juu watu wataumia huku nje by the way.
Ati maodi mlevi wa kwenyu. Ule anko yako mlevi mfichie.
Maodi. So nanga venye like ukiwa high school, maodi time hiyo time kiatu walikuwa wanapenda. Sijui lugs.
Salmon.
Kiatu tu fulani ilikuwa na tu heavy duty, tu kinakaa tu kibig.
Big tu.
Sijui salmon, sijui hizo loafers. Kuna fulani.
Hizi viatu za Wameru. Kuna hizi ma open shoes za Wameru hupenda kuvaa.
Kuna hii caterpillars makats.
Kiatu iko na soli na katinga tinga.
Wanapenda hizo.
Kuna hii ingine itakuwa
Na miguu zenye hazioshangwi.
Timberland pia maodi walichukua.
Aya, by the way, wanapenda matimba.
Timberland pia maodi walichukua.
Kwanza ujaribu uko na kombato.
Waliniachia Vans sasa na wakaniachia nini canvas.
Wakupate na kombato. Umeona hiyo kiatu?
Hapa zinaletwa.
Aya, aliandika Balenciaga hayo mshu. Aya.
Bro, Balenciaga ikikukujia ziko na wewe.
Ah, kuna miaka before tufikie. Tuendelee.
Hey.
Umeiona?
Eh?
Ebu circulate the photo. I mean, I have to see this bana.
Hey.
I have to see this cameraman. Ay, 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 ay.
Hiyo ni chomelea. Bro, chomelea ingine ijikai.
Surely, easy did. Why sell for me this 10,000?
Cheki. Cheki Buddha. Wacha. Here it is.
Bro, hata si wange smooth hizo edges basi.
Ages for who?
Edges wange smooth kiasi basi.
Buddha, hiyo nikienda F2.
Yeah.
Guy, niguze.
Ibede hii mtu nao club. Kuna watu watatoka huko na madenti ufala.
Wewe. Kuna mwili itakimbizwa.
Kuna mtu huko ambaye atakimbia.
Hiyo bouncer hata ajaribu kuniguza. Za magoti tu kukula.
Iko na idea. Ah.
Wewe.
Alafu kabega kamoja kana kuanga hapa juu.
Kude kude.
Sijuangi hii inakuanga ya nini lakini inakuanga hapa juu na sijaelewa ni ya nini.
Hata mimi sijuelewi hizo stima zao. Aya. Do you believe in plastic surgery?
Kubelieve in plastic surgery.
Okay.
I know there is plastic surgery.
Your girlfriend akwambia nataka kwenda plastic surgery.
For what?
Okay, maybe hayuko confident na mwili yako kweli.
Na nini? Mbona ende? Mbona aende?
Sasa unaniuliza si wewe amekwambia hayuko comfortable.
Mbona aende? Hata wewe nakuuliza, mbona aende?
Si labda hayuko comfortable.
Wewe utakuwa sawa nayo?
Sasa kama hayuko comfortable, si acha aende.
Walai. Bro, onjo already ukimpatia hiyo chance, hata yeye mwenyewe unamshow, hata mimi mwenyewe siridhiki na venye unakaa.
But it's about her self-esteem.
Bro, mpatie assurance mshow, yo, unakaa fiti. Hii story ingine itakupatia nini?
Sikatai. Na amekwambia ama tuseme amekuzalia mtoi and ana feel okay, nimegain weight sana na haitaki kutoka.
Mimi I am not an advocate for that.
Acha niende hata okay, hiyo si plastic surgery but hiyo ni sasa ni liposuction. But generally tuseme ako na ass ndogo na anaona unaangalia matako kubwa na yeye anataka kuongezwa. Na akwambia nimeenda kuongezwa. What will be your take on that?
Na mimi personally, vitu impo,
Not for you.
not for me.
Haya. I will personally not have a problem with anyone going for plastic surgery. But the fact that it is Kenya, fuck no.
Again, plastic surgery. Manze, okay, fanya hizi basics. Sasa kwenda kuongeza matako bro. Na ikikulipukia mkiwa mmelala kwa kitanda.
Do you know kuna madhe Kenya amekufa juu ya kufanyiwa? Actually, I think it's true.
Sijui kama huku by the way actually tuko na those nini qualified nini.
Ziko. Aga Khan niko. Aga Khan actually hawananga shida. Yao nimesikia si mbaya. And I think also has one. Yeah, it's not. Majority of our doctors are good, but ukienda for the cheap cheap ones utaumia. Aya, besides the point. Cardi B, si unajua tayari amefanyiwa kibao. Hii ni story nimesikia mara kadhaa na watu wenye wamefanyiwa plastic surgery. Mzee, sijui kama umesikia hii story. There is an event huwa inaitwa Coachella. Coachella inakuanga, it's like a music festival. Unaona mwenye tunakuanga na Soul Fest. So majuu kwa na kitu inaitwa Coachella.
Coachella.
Ati Cardi B alipanda on stage kila mtu akataka kuiba.
Juu ya?
Walikuwa wananusa kitu inanuka kaka imekufa. It's not the first time nimesikia hiyo story.
Alafu ufanyiwe ya Kenya itanuka aje?
Kuna Mkenya alienda kutolewa yake. A Kenyan lady by the way, alikuwa hata anapeana hiyo story. Alifanyiwa plastic surgery, sijui ni ya matako ama sijui ni ya nini. Then ati akikaa kwa kiti akisimama ananusa tu harufu ya kitu. And then Ikaanza kuwa worse, like, and then hiyo harufu aishi, like aishi.
Mimi either way, regardless of hiyo harufu ama nini, me I am not an advocate of plastic surgery.
Man, I was like, what the fuck? But ilibidi ameenda kutolewa. Na even after kutolewa, it took her close to like 6 months before hiyo harufu imtoke. Apparently, usually what happens, unaona mwili yako saizi tuseme ukatwe hivi na kikitu, wanaweza taka kukufanyia skin graft. Hii part inaoza excess, so inaweza katwa, wachukue piece ya nyama yako waiweke hapo.
Like,
Kuna very high chances sometimes huwa inafanyika, part yako inaweza kataliwa na part ingine.
kuna wakati mwili wanga ina fight hiyo.
Na ni yako iwekewe sasa ya mtu mwingine na hamna hizo sijui ni nini ufuatilia, sijaifuatilia, but all I know is mwili yako yufika inaanza kukata. Sometimes huwa ina sense silicone or something, but so huwa inaanza kuifanyia hiyo kitu, inaanza kuharibika, so watu waanza kupata hizo maarufu. But funny thing, watu watakangi kuambiwa. I have no problem with anyone doing all these things, but fanyia research, as in, and if you're going to get hizi vitu, do it the right way. Do you know the best place to ever
Nao shida ya Mkenya ni moja. Ni how much? 150. Hai, hakuna ya 50.
Yeah, nataka ya zote.
Utanuka.
You know, if you're going to do something,
Utanuka. By the way, fika bei exactly.
fika bei.
Fikeni bei. Okay, mimi my only issue with plastic surgery is one.
Yeah, if you're going to do something,
I believe like for you to do such, mara nyingi una seek attention. Sort of haiwezi kuwa ni the real deal, like a deal ama nini.
Okay, sort of.
Wengine pia ni kutry ku fit in, unaona?
Kama chenye wanaona wamekuwa brainwashed sana na online.
Pia ni kutry ku fit in. Exactly. Media anaona Minaj amebeba, Cardi B amebeba, anaona Vera Sidika amebeba, anaangalia hivi zake ako ai
Hakuna. Sijabeba. Nataka kubeba.
itaachwa. Ako leki manze, hii inaweza achwa. Sasa nifanye aje? Acha mimi nikuongeze ndio boy wangu afanye nini?
Anipende.
Anipende. Kidogo kidogo unanuka.
Think about that.
Think about it.
Tuendelee.
Mjipende vile mko. Pia sisi tuko na vitu ndogo ndogo na hatuna maneno. Tuko tu. We are living very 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 much alive.
Umesikia kesi ya P Diddy imerudi?
Yes, I heard, by the way. I heard.
Basi hiki sasa kimezeeka kama ngoma.
I saw his nini current nini photo. Aye.
Okay. Hebu acha nikuulize hivi Njoro. Let me even try to even think about it. Njoro. Wewe na cameraman ni mabest. Wewe uko na demu yako. Not your bitch, not anyone.
Just my lady.
Unaenda unalipa. Okay, tuite demu yako jina gani?
Mpatie jina kama Beckett.
Tumpe Kate. Tuseme anaitwa Kate. So wewe unaenda una hire hotel. Intercontinental place ka hiyo. Sawa? Unaita male prostitutes.
Wakuja mdishi.
Si ukoje? Okay, yes. Sasa wewe unaenda unakaa kwa kona. Uone how perverted hii ninja ilikuwa.
Ndio watch.
Ndio unyonge. Basically acting porn nikiwaangalia.
Sure. Bibi yangu anafanya the action while I'm watching.
Na unasikia anavaa mask, anaenda anasema place yenye yako anataka ikuwe na giza. So nikawa nawasha kale ka headlight kale inawamulika yakae kwa giza akiti ya kinyonga. Atikula nini?
Nasikia kule tu mara moja.
Unaona ile video yenye alimuendea kwa hotel room akampiganisha. Apparently huyo dem alikuwa analenga hiyo story. Si unaona alikuwa na towel. Si ndio hiyo story?
What the hell?
Si ndio alimkuja hivyo na hiyo fujo yote?
Amesema I'm not doing this.
Dem alikataa.
No, it's so perverted, like
Apparently alikuwa anamfanyianga hivyo si mara ya moja.
Walai.
Huyo dem apparently amelala na wasiki. Wow, Jumza alikuwa anamlazimisha.
Alikuwa na kitu anajiita.
Kasi.
Kasi, yes, kasi.
Now Kasi, unajua sasa Kasi ako na ball, ako almost karibu kujifungua. Jana alikuwa anapeana hiyo witness. Imagine now wewe ndio umempea hiyo mimba. And then unasikia bibi yako vitu alikuwa anafanya. Hey, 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 hey.
Hii ingine ni kurogwa. Venye mimi nasemanga saa ingine ni kurogwa.
But do you know with the power, Eriko, when you have such kind of power, unaona, let me give you a scenario. Unaona venye sisi tunapenda kuchongoa msee, Suoi. Do you know akuje hapa, aitishe chai, tutampe.
Ah, bro.
Do you know sisi akuje akae hapa, aseme anataka chai, tutamwonyea mpaka madhe yako ataanza kuprepare vitu like haraka sana.
Ndio. Ah, very true. Ni ukweli, ni ukweli.
Tutashinda one time, akuje akae hapa. That's the power of power.
Unasikia? Ama kina nango.
Hatukusema hivyo.
Inaoja sukari? Iko sawa?
Ama nionje nione hakuna kitu.
Haina sumu.
That's the power of power. When it walks in, you feel it. That's how strong it is. Everyone wants to be associated with you. Online, what would I complain? The moment you step there, they will respect, and whatever you say goes. That is how it is. Hata mseme aje, hata mseme aje, in close proximity, you don't have another option. In court and in corporate, wanakuanga na jina yake. See, any person who is above you hafai kukukatia. Any person who is above you hafai.
Hafai kukukatia.
It is no longer alikuwa anakutaka. It is yeye anatumia power yake kukupata. Unaget? As long as you are in power, love inafungiangwa chapter hapo hivyo. If mlipatana huko nje, sawa. But if you work in the same organization and uko na power na unakatia mtu mwenye ako na chini yako, it is regarded that you are using your power kumtumia.
Hiyo sio love.
Hana option nyingine than to fall for you. So this was what was happening to this girl, Cassie, apparently. So si, wachana hata na zile stories zake zingine za baby oil. Now let me bring it closer to you home. There's a new P Diddy in town.
I heard there's a nini Kenyan P Diddy and I am actually yet to know who it is.
Hata si Kenyan, ni Tanzanian.
Hey.
Yeah, musician.
Yule wa hivi.
Yeah? See?
Oh.
Harmonize. Hamjaona hizi story online. Harmonize. Hamjasikia hizo story. Harmonize.
Maybe I was like, okay, like I've come across some posts. There's nasema like, we are yet to expose the new P Diddy in town. So me, I'm like, okay, who be this? So I'm even trying to think of every possible like nini male celeb ama nini.
Hey.
Ai, hainiingii.
Apparently ninja. So tuseme mi niko na record label yangu. Tuseme mi ndio naown Soul Records. Alita tu ninja yenye ameandika huko akamwambia ingia kwa bedroom yangu. Hey, hey. Hey, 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 gani hizi? So unasikia?
Sichowezo.
Hii ninja ikakataa. So kaa boss, so si mimi ndio niko na record label. Amekuwa tu akihangaisha tu hii ninja tu. Anamhangaisha tu. Hii ninja ikachoka. Iko hapana, nimebeba uchi. Hadi nimebeba ujinga.
Ati nimechoka.
Nimehangaishwa, nimehangaishwa.
Mimi pia motherfucker imeanza hii story.
Ati anataka matako yake. The booty hole.
Lakini bro,
Une, alafu unaona penye nani ukana sura nyingine ijikai.
kwani hii power inapeana tu watu waone tu mashimo za wanaume ama ni nini?
Sijui. Sijui kani hii Freemason imesota mpaka inawaambia kulaneni ndio mlipwe vizuri.
Ah, je, manzee deni mkakulani sasa.
Tutawalipa sasa. The only way pesa inatoka sasa ni matako.
Ai.
Kama ukulani. So,
Na?
Ninja ameteta by the way Instagram. Buda. Ninja imetuma post refu refu. Ati acheni niwaambie mbona nahangaishwa. Nimehangaishwa na nimenyamazia. Na inaniuma kwa roho. Acha nitoe yote.
Zinaingia tu zikitoka.
Ati amekataa nitoe mawimbo masong zangu hazitoki. Ati mbona hazitoki? Ati
Unajua anasema hapa.
Imetoka tu.
Ati nilienda kwa nyumba yake. Sasa ni Kiswahili yao. Nilienda kwa nyumba yake. Mzee akaniambia niingie bedroom yake, room pale hivyo. Ati nikaingia. Akaniambia nikuje kwa kitanda yake.
Ah.
Nikamwambia,
Ah. Haiwezi mwanangu, hii haiwezi.
Shimo hiyo haiwezekani.
Hii shimo ndogo ya mavi peke yake.
Unaona venye Harmonize yuko tu.
Hey, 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 hey.
Nimeisha yangu yote.
Hey, ati shimo ndogo, hii shimo haiwezi pita hicho kidude haiwezi.
Haiwezekani wewe. Kaambie Diamond.
Ai, ai, ai. Allegations, wewe. Allegations.
Sawa.
Kweli serious lakini okay, mbona like nini by the way siku hizi?
Eh? Na sijui mbona mashimo zimeanza kutrend.
Siku hizi sielewi mbona sisi wanaume tuna lose like
Hey.
our career, sijui niite our manhood is being violated in a very bad way.
Our manhood bwana. But and not to say this in a bad way, na isichukuliwe like in a bad way.
In a very dangerous. Dangerous.
There was a time, and I'm not saying this is a good thing, this is actually a very bad thing. There was a time, like, women used to fear by 6, 7, mwanamke alikuwa anafika like ako home. Like, you never knew. Like, kitambo people used to fear, bibi yangu, msichana wangu, anything. Nowadays, kijana yangu, ulienda kwa kina nani? Alikushika mali? Uliguzwa na mtu? Au kuguzwa? Usiende huko kama hujaniambia. Hey, siku hizi. Hey, buda, wacha nikupee story.
Hey.
Nani alikuwa anasema?
Hii nacheka vibaya lakini
Boniface Mwangi. I was seeing an interview, alikuwa anasema he did not know what his mom alikuwa anafanya hiyo time. Later on alikuja kugundua chenye mama yake alikuwa anafanya. Boniface Mwangi walikuwa wanaishi Thika, Makongeni, Mlolo, Makongeni. I'm not so sure with the details.
Somewhere just hapo eh.
The mom every evening alikuwa anamtoa nguo.
Bwendelea.
Sawa. Not anything out of malice, akimuosha alikuwa anataka kumwangalia matako yake.
Kaza, kazua.
She was very serious.
Kaza.
But it's not a joke. But she was very serious na kuna mtu amekushika.
Damn.
Kuna mtu amekutoa nguo. Apparently the area that they lived in, there was someone who was alikuwa buticheza vibaya sana kwanza ya watoto. Hey! So the mom used to do that. Now thank God tumelelewa kwa neighborhoods zenye such kind of things do not happen. But yo,
Manze haga ngumu mnatakia nini?
hey, wanaume huku nje, hey, hizi shetani.
Haga ngumu. Manze mtapata blisters mtashangaje.
Fuck, and then mtoi, like what the fuck man, unafikiria nini na mtoi?
Hey, guys.
Hey,
Men. Ah, men amkeni bana msiko.
we.
Amkeni bana, amkeni yo.
As we continue, actually I think we might be winding up.
Matako endelea.
Si tulikuwa na deni ya Freemason. Umesikia tena kuna deni nyingine? Tena? Ah, buda.
Kwani deni haikiisha? Unajua mimi nakangalia ile kamera mcheki tu siku hizi yako. Oh. Mimi niko like, I mean, you must have then figured out your life. Maybe pesa umeshapata ya kuclear madeni hapa pale.
Now I do not know if this is true. I do not know, so I won't even Okay, the video iko.
Allegations.
Hiyo ndio kweli, hiyo nitakupea hiyo story. From what I was hearing, apparently ako na shida yake. Ah, umbwa acha ufala.
Ah! Sawa. Nimeelewa.
Umeelewa? Apparently ako nako kashida. I don't know how true it is. Now this are hiyo sijui. But nasikia kuna kachance ako kashida kako.
Ako kako.
I don't know. These are all allegations. Sawa? So they are all allegations. And that was why I have not mentioned the name of that thing. Nasikia anaweza kuwa ako nako ka problem. But what I do know of ako na shida now is gambling.
Power. Power gives you everything, man.
Sasa juzi ako Nigeria. Ako wapi?
Nigeria.
Hii video hata iko online. Producer umesikia?
Akiwa Nigeria sidhani.
Anaomba 80K. Ati ya weave, eti ametoka salon, ati hana pesa, ati hana pesa ya kulipa salon.
Akimbize.
Why the fuck did you even go to the salon? Okay, wacha tuanze hivi. Do you know $1 is equals to pesa ngapi ya Niger? 1600.
$1. 1,000.
1600. Producer, hebu tuangalie $1 is equals to equivalent ya pesa ngapi ya Nigeria?
Nigeria.
Unasikia? Akona deni ya pesa ngapi? 80K.
80.
I don't know. But I fail to understand how you can be at the top of your game.
1600.
Si nimekwambia 1600. Dola moja 1600. That's how small hiyo pesa iko. Akona nini ya pesa ngapi?
80.
80,000. Unaona? Ukiconvert into Kenyan shillings, me don't know what's up with this girl by the way. Guess ni nani mwingine na okay, hadi hizi hata ziko online. Sasa sitakudanganya, hata hiyo nimeona online. Mpaka screenshots ziko. Mungai Eve. Umeona chenye kimekuwa kikitrend juu yake?
Nah.
Buda cha mchezo.
Nah. Kameramani, umeona kitu ya Munga hii?
Ni kwani mnaishi milima gani?
Kuna watu sisi
Defense.
Hey,
hatushughulikangi na wao.
Defense in media.
Kuna watu sisi hatushughulikangi na wao.
apparently hata Mungai Eve ameanza kucheza sana.
Ni uso anafuta sana.
Aliona mpaka hizo screenshots ati birthday yake akaulizwa na chali yake fulani. What are you doing? Akamwambia, kwani si we go trade. Wewe. Hey. Aya. Hey, watu wanacheza na mapupu nje bwana.
Unasikianga hiyo, unasikianga zile mangoma zile za hata za Kispanyola.
Hey.
Ile ya Pablo.
Solo fuego te mueve.
Ndio Pablo.
Hey! Watu waliacha kutumia Piriton huku. Hey!
Anyway.
Bwana, unajua? Okay, let me show you. Let me give you for instance, juu uelewe whatever I mean. Juu nani? Alikuwa nani show.
What you looking at?
Natafuta nikuonyeshe what usually happens.
Solo square pan.
So, njoo uone bro, even if you're making 1 million a month, utasota. Cocaine itakuja na kasashe kana kaka hivi.
Ako tu haka haka tu.
Hata it's even less because it's usually like 1 gram. 2500, 3K hapo. Sawa? Cocaine is what we call an opium. Inakuanga na, unaona basically venye unaonanga pombe huwa inafanyia watu. Inakuwa na the same effect. The only reason zinakuanga banned ni unlike pombe yenye tunaonanga huwa alilemewa na pombe, huyu amekunywa na haijawahi msumbua maisha yake yote. Cocaine is somehow different. Hiyo haina eti huyu haijawahi msumbua. Ah, nyinyi nyote mnakuwa kwa kategori moja. Nyinyi nyote pa.
Mnasumbuka.
Hakunanga mzuri mbaya. Hiyo inanga jamii.
Mnasumbuka nyinyi wote.
Mnabebanga safari nyinyi nyote. Hiyo ikuwa kama
Hey. Ati mseni tanka.
ati bro, we used to drink with this guy.
Mseni tanka.
Sijui alifikaje akakuwa mlevi. I drink, I go to work, I do everything. Hii nchi imelemewa na maisha. Alcohol, the main reason haikwangi vile eti imeprohibitiwa ni juu hainanga. Hatuwezi sema eti huyu atapelekwa vibaya, huyu ni nini. Sawa? Cocaine. Ah, sisi sote.
Wote. Tunaanguka na wale jezi.
Sisi wale wasai mnaonanga kuku nje. Tunakuwa hao sisi sote. Hiyo inanga ya mabi. Ni sisi sote.
Tunakaa tu pale hiyo.
Hiyo hata hakuna kuka, unajikuna, ngozi yako inararukanga huku. Juu hauna, haiko kwa mwili, so unashinda ukifanya hivi. So that's why normally inakuwa prohibited. Your body resistance level yako, any person Ukuwa unatumia pombe, ukuwa unatumia nini, it never goes down. Mwili yako inakuwa kama memory. Ikiclick hapa ni hapo na itastick nayo. Level yangu inakuanga hapa. Hata uachane na hiyo pombe miaka 30,
Ni hapo.
imeiwekea hapo. So kama hatuguzi hapo, hatujaonja. You all know ukianza kulewa unatakanga ipande. Hiyo ndio inakuanga concept. Your resistance inaanzanga ikipanda, ikipanda. Inatengenezanga tu new highs. Ni watu hawajuangi. Inaenda tu ikitengeneza tu new highs.
Mpaka unafika.
With each and every high inaenda ikitaka pombe. The more you drink, the more ina register I need this substance kwa mwili yangu. I get? If nilianza na 2500, sitakuwa nikiridhika na 2500.
Na unaongeza kaingine.
Nitataka 10K. Nitataka 20K.
A whole bag sasa.
Kidogo, I am using 100K a week. Bro, even if you're making 1 million, si pesa. That 100K unatumia month, utajipata ni unatumia in a day. Kidogo kidogo you will not be able to work. So if you're not able to work, hii pesa yako itaacha kuingia.
Ah, of course, of course, of course.
So if haingii, supply imeisha.
Tunaanza huku.
So ikiisha uko nisaidie hata na kadhaa.
Unaona wewe.
Unipei.
Manze hizi hard drugs shit.
You know, and I will say this. I'm very particular with usually what I put in my mouth. Very particular. And even whenever I'm using something and I feel like it's starting to be too much, I'd take a break. Never mess with something that is called an opium.
What's your take on Lyft?
Hiyo hata unajua.
Lyft, Velo, ni gani ingine?
Hiyo hata wewe unajua kwa mdomo yangu.
Ni gani ingine producer?
Sasa kwani mimi najua zote?
Hiyo you also know my stance. Hiyo kwa mdomo yangu haingii. Hiyo hata unajua tu kwa mdomo yangu haingii.
Ah.
Ulikuwa tukipewa story ya mtu alijaribu kuberi. Na akajua. Na akajua hii.
But is it kweli? Okay, sikusikia from like the person's side, but I had hiyo kitu ya vibaya unaweza hara.
What I know from my friends, I'll give you two instances. Moja, walieka wakatapika wote. It was their first time.
Okay, that's a common sign, eh? Mm-hmm.
Ya kuhara, nakumbuka wakisema walishinda wakienda chocho. So maybe.
Hakuwa specific.
What I do know of kuber, kuna time wasee wameanza kusakwa. Msee akaeka kuber kwa makende yake.
Eh?
Sawa? Kumbe inamwagika.
Ina absorbiwa from there.
Unakumbuka nikikwambia if you absorb almost 3-4 times faster.
Yes.
Hiyo hata hiyo inafanyanga hivyo.
And then said ali absorb drugs na makende.
Do you know aliangukana yakafaint. Aliamka after siku 3. Hosi inajaribu tu kuzishukisha tu juu.
Maji, ma drip, my own.
Hazishuki, hazishuki. Yeye alijikumbuka after siku 3 kuweka kuberi na makende. Ukiwa sikia unataka tena kujaribu, jaribu na makende yako uone.
Alafu like amtupatie the feedback.
Mtupe feedback. Buda ati zilishika. Ye alikuwa anaamka wako hosi kwanza wanashindwa mtu shida yake ni nini. Wamemwangalia hawaoni shida. Alafu unaanza na yunga inamwagika kutoka wapi?
Shit. No, wako like, oh shit.
So si ndio wakimtoatoa wanaona tu kipepa tu na kitu ya brown.
Alafu you know tena huko hakuna hewa and then it's sweating. So of course hizo pores tena zimefunguka.
Buda. Sasa ndio
Ina absorb guy Jehovah. Hamjipendi kweli.
ateta kumaliza dakika alificha hapo wakipigwa hata dakika 15 asikuisha. Alikuwa ashaangukana hata.
This reminds me tukiwa high school like na wewe. Tuko assembly. A guy decides to put Chavis during an assembly. So this nigga tuna addressiwa sijui na TOD ama ilikuwa ni nani.
Ilikuwa ni Prince.
No, before, no, it was a TOD or something.
Oh,
So the guy ako kwa line. Hapo ndio tu hawa watu tu hukanga tu mashida tu. Ona ameangalia rada.
Alikuwa anaitwa aje Kapedo?
Si mkumbuki vizuri.
Alikuwa anaitwa Kapedo.
Ako hivi.
Ati anaangalia ati nani anaona. Anatoa kashaves. Ana squat kwa assembly. Anatumia kidole anaseti.
That's it.
Now the funny part was principal anamnote.
Alikuwa hivi.
Ako hivi. Yo, principal aliruka hiyo fence.
Sinakumbuka nilishanga huyu mzee anafuata nini.
Na huyu msee alikuwa yani mkubwa.
Mzee ni
Alimfuata akampiga pa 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 pa. Enda huko. Shati iko huku sijui imekaaje sijui nini. Lakini yo, manze, reduce these things man.
Anyway. Manze punguzeni hizi vitu.
Punguzeni hizi vitu manze, sio mzuri.
You have anything else?
Mimi sidhani kama on anything. I believe leo like wana nice na the nini content, so guys, kindly follow us kama hamjatufollow.
Subscribe.
Subscribe manze, we will continue singing. Subscribe, comment, share, repost, hit the notification.
Hit the notification button.
Piga hiyo kengele pale YouTube. Bado tunawekea link. Tunawekea link ya YouTube.
Wapi? Iko TikTok.
Yo guys, TikTok hapo kuna link ya YouTube. So go hapo hivyo mtapata the full stories msi like cause kuna msi alinipatanga inbox akaniambia, "Manzi, hamumalizi story, mnaacha nusu nusu nusu."
Siende YouTube.
Yo, the whole thing is in YouTube. What we do kwa TikToks, we normally put like a shorts. 2 to 1 minute too. At least mupate like insights za ya the episode ya hiyo siku. But anyways guys, with that said, leo ni weekendi. Leo ni weekendi.
Peace out.
Kwa hivyo msilewe sana, na msiweke chini charges kwa makende. Kindly.
Peace.